Mfahamu Vladimir Putin. Vladimir Putin ni mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa wa karne ya 21. Maisha yake, kazi ya kisiasa na historia ya urais wake ni hadithi ya mafanikio, siasa kali na mabadiliko makubwa katika siasa za Urusi na kimataifa. Hapa nitakupa hadithi yake kamili kuanzia kuzaliwa kwake, maisha yake binafsi hadi kuingia kwake madarakani na hatua mbali mbali alizochukua kama rais wa Urusi. Vladimir Vladimirovich Putin alizaliwa mnamo Oktoba 7 mwaka wa 1952 huko Leningrad ambayo sasa ni St. Petersburg, Urusi. Alikuwa mtoto wa tatu wa familia ya wafanyakazi, watoto wawili wa kwanza walifariki kabla yeye kuzaliwa. Baba yake, Vladimir Spiridonovich Putin, alipigana katika jeshi la wanamaji la Soviet wakati wa vita vya pili vya dunia. Mama yake, Maria Ivanovna, alifanya kazi kiwandani. Familia yao ilikuwa maskini na walikaa katika jumba la watu wengi, communal apartment, katika Leningrad. Putin alikuwa katika mazingira magumu lakini alijifunza jinsi ya kudhibiti hali zake. Katika utoto wake, alionyesha ushauku mkubwa kwa michezo ya karate na judo na aliendeleza ustadi mkubwa katika sanaa hizi za mapigano. Putin pia alikuwa na nidhamu kali ya kujifunza, jambo ambalo lilimsaidia baadaye maishani. Putin alisomea sheria katika chuo kikuu cha Leningrad ambako alihitimu mnamo mwaka wa 1975. Wakati huo huo, alijiunga na shirika la usalama la Soviet, KGB, Committee for State Security. Alifanya kazi kama afisa wa ujasusi katika KGB kwa miaka mingi. Alipelekwa Dresden, Ujerumani Mashariki, ambapo alifanya kazi za upelelezi kati ya mwaka wa 85 na mwaka wa 90, akikusanya taarifa kuhusu majeshi ya kigeni, viongozi wa kisasa na masuala ya kijeshi. Mwisho wa kazi yake katika KGB ulikuja baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin mnamo mwaka wa 89. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet mwaka wa 91, Putin aliamua kurudi Urusi na kuachana na kazi ya upelelezi ili kuanza kazi ya kisiasa. Baada ya kurudi Leningrad, Putin alijiunga na serikali ya mji huo. Alianza kazi chini ya meya wa Leningrad, Anatoly Sobchak, kama msaidizi wa masuala ya kiuchumi na uhusiano wa kimataifa. Katika miaka ya mapema ya 90, Urusi ilikuwa katika kipindi cha mpito kutoka kwenye siasa za kikomunisti hadi siasa za soko huria na Putin alisaidia katika kuboresha uhusiano wa kibiashara wa Leningrad. Kazi yake ilianza kung'ara na mwaka wa 96 Putin alihamia Moscow ambako aliteuliwa kushika nafasi mbalimbali serikalini. Katika muda mfupi aliteuliwa kama naibu mkuu wa utawala wa Rais Boris Yeltsin. Putin alijulikana kwa kazi yake ya kutatua migogoro haraka na kwa njia ya ufanisi, jambo ambalo lilimvutia Rais Yeltsin. Mwaka wa 99, Boris alimteua Putin kuwa waziri mkuu wa Urusi. Boris alikuwa na matatizo ya afya na ya kisiasa na mwishoni mwa mwaka huo alitangaza kujiuzulu na kumteua Putin kama rais wa muda. Katika hotuba yake ya kujiuzuru, Boris alisema kuwa alikuwa na imani kubwa kwa Putin kumrithi. Hivyo mnamo Disemba 31 mwaka wa 99, Putin alichukua mamlaka kama rais wa muda wa Urusi. Mnamo Machi mwaka wa 2000, Vladimir Putin alichaguliwa rasmi kuwa rais wa Urusi na tangu wakati huo amekuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Urusi. Putin alichukua madaraka wakati Urusi ilikuwa ikikabiliana na hali mbaya ya kiuchumi, siasa za ufisadi na matatizo ya kijamii. Alifanya kazi kuboresha uchumi wa Urusi kwa kutumia mapato kutoka kwa mafuta na gesi asilia. Alipunguza madeni ya kitaifa na kuweka sheria kali dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Moja ya hatua zake muhimu ilikuwa kuimarisha mamlaka ya serikali kuu juu ya mikoa na kupunguza ushawishi wa oligarchs, wafanyabiashara wenye nguvu ambao walikuwa na udhibiti mkubwa wa uchumi. Alipambana pia na vikundi vya wapiganaji wa Chechnya ambapo alifanya operesheni za kijeshi kubwa ili kudhibiti eneo hilo na kuzima harakati za kujitenga. Hili lilimpatia umaarufu mkubwa miongoni mwa raia wa Urusi, kwani wengi waliona kuwa alikuwa kiongozi mwenye nguvu aliyedhibiti mgogoro wa ndani.
Putin alitawala kama rais wa Urusi kwa vipindi viwili mfululizo kuanzia mwaka wa 2000 hadi mwaka wa 2008. Katiba ya Urusi haikumruhusu kugombea kwa kipindi cha tatu mfululizo, kwa hivyo mnamo mwaka wa 2008 Putin alimteua Dmitry Medvedev kuwa mrithi wake na mwenyewe aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Hata hivyo, wengi wanaamini kuwa Putin aliendelea kudhibiti madaraka nyuma ya pazia wakati Medvedev alipokuwa rais. Mnamo mwaka wa 2012, Putin alirudi kugombea urais tena baada ya Medvedev kumaliza muhula wake na akashinda tena. Mara tu baada ya kuchaguliwa, Putin alifanya mabadiliko ya katiba ili kuongeza muda wa kila kipindi cha urais kutoka miaka 4 hadi miaka 6. Hii ilimruhusu kuendelea kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Putin alijitambulisha kama kiongozi anayeipa Urusi nafasi ya mbele kwenye ulingo wa kimataifa. Mnamo mwaka wa 2014 alichukua hatua ya kidiplomasia na kijeshi ambayo ilivutia hisia nyingi duniani. Urusi iliingilia kati nchini Ukraine na baadaye ikachukua eneo la Crimea. Putin amekuwa akikosolewa kwa hatua zake za kudhibiti wapinzani wa kisiasa nchini Urusi. Wapinzani wake wengi wamefungwa gerezani au kuhamishwa uhamishoni. Mfano maarufu ni Alexei Navalny, mpinzani mkubwa wa Putin ambaye amekamatwa mara kadhaa na kuhukumiwa vifungo vya gerezani. Mnamo mwaka wa 2020, Navalny alinusurika baada ya jaribio la kumuua kwa sumu ambalo wafuasi wake wanaamini lilipangwa na serikali ya Urusi. Pamoja na hayo, Putin ameendelea kuwa na umaarufu mkubwa nchini Urusi hasa kwa sababu ya msimamo wake thabiti wa kulinda maslahi ya Urusi kimataifa na kuimarisha uchumi wa ndani. Mnamo mwaka wa 2020, mabadiliko makubwa ya katiba yalifanyika nchini Urusi. Mojawapo ya mabadiliko hayo yaliruhusu Putin kugombea tena urais kwa vipindi viwili zaidi baada ya kipindi chake cha sasa kumalizika mwaka wa 2024. Hii ina maana kuwa endapo atachaguliwa tena, anaweza kuendelea kutawala hadi mwaka wa 2036. Maisha ya kibinafsi ya Putin yamekuwa siri kubwa kwa muda mrefu. Alikuwa ameoa Lyudmila Shkrebneva na walikuwa na mabinti wawili, Maria na Katrina. Hata hivyo, ndoa yao ilivunjika mnamo mwaka wa 2013 na Putin ametunza maisha yake ya kibinafsi mbali na vyombo vya habari. Putin anajulikana kwa kuwa na shauku ya michezo hususan judo na kuogelea, na mara nyingi anaonekana kama mtu mwenye afya nzuri na nguvu. Putin amejiimarisha kimataifa kwa sera za kijasiri na mara nyingi za kutatanisha. Licha ya kuonekana kama kiongozi anayeleta udhabiti nchini Urusi, anashutumiwa kwa kushiriki katika mbinu za kiimla, kudhibiti uhuru wa vyombo vya habari na kuzima upinzani wa kisiasa. Utawala wa Putin utaacha alama ya kudumu katika historia ya Urusi na dunia kwa ujumla. Kwa upande mmoja, wafuasi wake wanamsifu kwa kuirejesha Urusi kama taifa lenye nguvu, kuinua uchumi wake na kulinda maslahi ya kitaifa kwa udhabiti mkubwa. Pia ameimarisha mfumo wa kijeshi wa Urusi, alidhibiti mgogoro wa Chechnya na aliipatia Urusi sifa ya kuwa kiongozi imara kwenye masuala ya kimataifa. Kwa upande mwingine, wakosoaji wanamtuhumu kwa kuwa dikteta asiye na uvumilivu kwa wapinzani, kuhodhi madaraka na kuzorotesha demokrasia ya Urusi. Mbinu zake za kupambana na waandamanaji, kuwafunga wapinzani na kudhibiti vyombo vya habari zimemfanya asifiwe kwa kuwa mkandamizaji wa haki za kibinadamu. Putin pia analaumiwa kwa kushiriki kampeni za ujasusi dhidi ya nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na madai ya kuingilia kati uchaguzi wa Marekani mnamo mwaka wa 2016.